Alafu tusikize neno hata kama ni that minute. Inua mikono yako miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, uliyemtoa mwanao wa pekee kwa sababu ya maisha yetu. Unasema pale mwanzo kulikuweko na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno ndiye Mungu. Sasa hivi Bwana, tunaenda kukusikiliza kwa makini sana. Ombi langu ni uondoe uchovu wa akili na uchovu wa moyo. Fungua milango ya mioyoni, tukapate kulipokea neno lako na tukapate kubarikiwa. Na lile neno litakapokuwa linatoka kwa kinywa cha mtumishi wako, wacha Bwana liwe la msaada katika ndani ya maisha yetu. Mfalme, tusibaki wa kawaida. Neno lako lituinue kutoka mavumbini na lituketishe pamoja na wafalme. Ubarikiwe Bwana na utukuzwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na tukushukuru.
Amen.
Amen. Tupige makofi mazuri tunapomkaribisha Zakaria atupatie neno tu kwa ufupi sana. In Jesus mighty name. Welcome. In Jesus mighty name.
Saidieni kitabu. Kitabu na simu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimechoka. Haleluya. Basi sitachukua muda mrefu kwa sababu naona muda umeenda sana, na msione kama nini mnachelewesha. Hapana, ni nyinyi ndio mnavuta time. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio anza.
Haleluya. Basi mimi kusimama hivi, ningependa tu kushukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji pamoja na mama kwa kunipa hii nafasi kusimama mbele yenu.
Ndio inaanza. Picha nini? Ni tarehe ngapi hapa?
Mungu awabariki sana.
Tarehe ngapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah, sawa.
Na mimi naposimama hivi, kwa majina yangu wengi hapa wananijua na wengi wachache ndio hawanijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya wale wachache ambao hawanijui, basi kwa majina yangu naitwa Zakaria Toro, mzee wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Niko na mama yuko hapa. Mama, utaweza kuinua mkono wa kuone, pengine walikuona ukiwa. Haleluya.
Amen.
Na niko na watoto wanangu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena wako hapa. Wako tu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi muda wangu naona tu niingie tu kwa neno kwa sababu ya muda huu mchache ambao tuko nao, na si mtaniruhusu.
Piga picha baba. Mimi na rekodi.
Bwana Yesu asifiwe.
Na rekodi ya picha.
Wangapi wamechoka? Kila mtu afanye hivi, angalau tunyoshe tu hivi hapo hivi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwenzako akiwa analala namwambia usilale, na ukiona amekasirika sana, shift, ondoka hapo, kae kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini anakasirika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni neno la Mungu ambalo naenda kuongea siku ya leo, siku njema hii. Na usiseme ya kwamba huyo aliongea, hapana. Ni Mungu ndiye anaongea, ndio mimi niongee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kukuomba ya kwamba ndugu yangu mpendwa, sister, mamangu, pengine uko hapo kijana, unipe sikio. Sikio lako hilo ni la muhimu, kwa sababu yule ambaye anayezungumza ni Mungu ambaye amekujua wewe, mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambaye alikutambua wewe ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, yeye anakujua, mimi sikujui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sitachukua muda hapa sana, kwa kushukuru tu mtumishi wa Mungu nafasi hii, mama kunipa hii nafasi kusimama mbele ya watu wa Mungu si jambo rahisi na hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kupewa ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali unaweza pewa rahisi rahisi.
Amen.
Wewe unaambiwa tulia.
Ndio.
Kitu kinachomeka kwa moyo, lakini unaambiwa nini?
Tulia hapo.
Tumepitia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nadhani kwa majina mmenielewa, mmenijua, na ningependa tu tufungue vitabu, pengine Nasema na wewe mtumishi anaenda hapo anataka kusema nini ama nini, na huyu nimuona wapi?
Ndio, ndio.
Niko tu mimi, niko hapa hapa tu, ni kijana wenu tu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hapa tu huwa na saa zingine huwa na sura sura hivi nikitangaza tangaza neno la Mungu. Siku moja utaniona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tumeambiwa tunaona mama akizungumza hapa. Na ujue hiyo mama si yeye alikuwa anazungumza. Ni Mungu. Yes. Na nimehakikisha nikajua ni Mungu kabisa anaongea. Na Mungu ameongea katika hii kanisa, Mungu ameongea. Kwa hivyo tushike hii maneno ambayo Mungu ameongea na sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo tumeenda kasoro kasoro, tuanze kunyosha vizuri pole pole tu. Na Mungu naye akiingilia katikati mambo yatanyoka mzuri. Mama, tunashukuru sana kwa ile ujumbe. Mungu atanyorosha. Na tayari ameanza. Tumeona tayari.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Basi kuna challenges ambazo huwa wanazipitia na mambo mengi ambayo yanatukumba sisi hapa, sisi watu. Kuna mambo ambayo tunang'ang'ana ng'ang'ana nayo na sisi watu tumeokoka, struggling katika maisha, hali ngumu. By the way, happy Christmas. Happy Christmas. Happy New Year. Happy Christmas. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sikuwa nimesema, hata nilikuwa sijajua. Kumbe kuna maandalizi bwana.
Ni kweli.
Haleluya. So kuna mambo ambayo tunapitia ambaye katika Christians kama sisi Kristo wa Kristo ambao tunayapitia. Tumeokoka kabisa na tunajua kabisa tumeokoka, lakini tunapitiana na maneno. Kuna mambo ambayo yanatukumba sisi katika nyumbani, shughuli shughuli za kule pale tunapitia. Kwa hivyo ujumbe wangu ambaye naenda kuzungumza siku ya leo ni katika kitabu cha Psalms 46 kuanzia mstari hapo wa kwanza tusome tu mpaka mstari wa 11. Na mwenye kusoma atanisomea kwa haraka, sababu najua watu wameanza kuchoka. Na kama usichoke, usichoke ndugu yangu, sababu ukichoka itakuwa ni makosa. Na neno mzuri hili la uzima tena sana, ili ukiwa nalo hata litashinda hizo vitu vingine.
Ndio.
Kwa hivyo ni nafasi tu, wewe nipe tu, utaenda nyumbani, na hata kama ulikuwa umeweka hiyo nyama fridge, utaikula tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Psalms 41, 46 verses, mstari ni wa kwanza hapo, tuone Mungu anaongea na nini kupitia kwa mtumishi wake hapo katika kitabu hicho. Na ujumbe wa neno hili ambalo naenda kuzungumzia, do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno la Mungu ambalo linazungumza, usije ukaogopa, usiogope. Hata kama itakuwa namna gani, usiogope. Kwa hivyo acha nisome, na ni Kiingereza yangu ni Kiingereza, na wenye Kiswahili watanisaidia pia kwa speed speed, sababu muda ni mchache. Mchungaji ametuambia tu muda ni kidogo, lakini nipe tu najua tu itakuwa vile Roho wa Mungu amepanga. Maana Roho ndiye alikuwa amepanga.
Ndio.
Tulikuwa tumepanga tumalizie saa 7, saa huwa tunamalizia hiyo masaa, tushamaliza masaa kama haya, lakini Roho Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kitabu hicho ni 46 mstari huo wa kwanza, tuanze tusome, acha nisome. God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble. So we will not be afraid if the earth is shaken. I think you understand that scripture, isn't it? Isn't it? Hello?
Yes.
Hello there?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Yeah. And the mountain fall in the ocean deep.
Even if the seas roar and rage and the hills are shaken by violence.
There is a river that brings joy to the city of God, to the sacred house of the Most High. Number four, number 5. God is in that city, and it will never be destroyed. At higher town, he will come to its aid. Nation, in 6, nation are terrified, kingdoms are shaken. God thunder and the earth dissolved. 7. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our refuge. 8. Come and see what the Lord has done. See what amazing things he has done on earth. 9. He stops war all over the world. He breaks bows, destroys spears, and sets shields on fire. 10. Stop fighting, he says, and know that I am God. Supreme among the nations, supreme among over the world. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our refuge.
Amen.
Hallelujah. Kiswahili.
Kiswahili anasema Zaburi 46 mstari wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. 2. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Basi, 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 basi.
3. Maji. Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ambapo vitu vinatupata. Kuna wakati ambapo hali inaweza kukupata mpendwa. Mama, mambo pale nyumbani yanaweza kubadilika. Wewe umeokoka, kweli umejaa Roho Mtakatifu yuko. Hata ukitokota ndimi, shetani akiwa pale ama mapepo yanatoroka ama yanaanguka. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna nafasi wakati ambapo hata kama unatokota hiyo ndimi, naye shetani hakuachi
Yes.
pale pale nyumbani. Hali hiyo ambayo unaipitia, mimi sijui hiyo hali ambayo unaipitia, hiyo hiyo shida unaipitia, pengine ni magonjwa, pengine unaangalia utakula nini, kwa sababu muda huu zaidi ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wa hapa. Lakini wacha nikwambie, kama ni wa hapa ni siku moja tu.
Yeah.
Lakini unapokula, elewa kuwa kuna watoto wanakungoja Januari.
Yes.
Wanataka uniform, wanataka vitabu, kalamu, hawataki kujua uliwapatia Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanataka kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto ndio hizo. Mambo yamekukumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu huko pengine yani kuna mambo ambayo unapitia na umeokoka, yani unaona ai, na nitafanyaje? Hata kama milima itafanya nini? Yani hata kama milima itatetemeka, hata vitu ambavyo vitakuwa vibaya, hali ngumu itakupata brother, sister ambayo unanisikiza siku ya leo. Huenda mambo magumu yataweza kukupata. Wacha nikwambie, God is with us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want just to encourage you now.
Yes.
God is with us.
Amen.
Hata kama hii shida unayopitia, it doesn't matter. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hali ambayo unang'ang'ana nayo, God is with us. Na Mungu yuko na sisi, anaenda kukutendea, anaenda kukupigania.
Amen.
Hata kama hiyo chakula hupati, unaenda kupata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hali hii ambayo unaipitia ni ya muda tu, inapita.
Kwa sababu uko na Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But what I say, do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu shetani amependa sana watu ambao sisi tumeokoka, na anapenda sisi tuteseke, na tumekataa hiyo, hakuna kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jina la
Watu wa Mungu ambao tumeokoka hatuteseki, tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It doesn't matter how the situation you are. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hali ambayo mkasunga nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua nini? Kuna mtu mwingine akaniambia, bwana, katika nyumba yangu mimi hata nilikuwa maisha yangu yalikuwa magumu sana. Unajua saa zingine unakaa chini unasikiza. Nasema kila siku, kila wakati kwa nyumba string string, chai ya string tu kila siku, string string, sijui inaitwaje tu. Strong strong sijui ama Strong tea.
Strong tea.
Bwana Yesu kila siku mpaka imegeuza hiyo thermos imekuwa hiyo ime change color.
Imekuwa nyeusi.
Imechange imekuwa color. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia wakati ambapo unapopitia hiyo changamoto, hapo ndipo kuna Mungu. Wakati ambapo unapoona strong tea kwa nyumba, unaona tu hakuna maziwa, hakuna kanyama, hakuna mambo mazuri pale nyumbani, mambo haijafanyika vizuri, hapo hapo ndio kuna Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But do not be afraid. Usiogope. Hapo ndio wakati wa kumuita Mungu na kumwambia Mungu onekana, na kumwambia Mungu fungua, fungua milango, fungua milango, fungua, fungua hii hali ambayo naipitia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu fungua, nakataa hii roho ya string, chai ya string katika hii nyumba. Nataka nyumba ijae maziwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnaona hiyo kitu?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini unatamka? Sasa hata kama mlima itatingisika, hata kama ardhi itatingisika, ikatolewa hii mountain, mlima hiyo yani shake shake, usiogope.
Yes. Amen.
Umeokoka, shikilia neno la Mungu, shikilia vizuri, ndio utasemwa, ndio watu watakuchunguza. Umeokoka, wakakuchunguza one week, wakaona umesimama tena, wakasonga tena, wakachunguza wewe 1, 2 weeks, wakaona tena bado, wakaona kufika siku tatu, wiki tatu, wanaona tena uko strong, wanaona basi mwisho, wakaona wiki ya nne, wanaona mwezi umefika uko strong.
Amen.
Wacha nikwambie, be strong my dear, be strong my brother.
Yes. Amen.
Wewe ambao uko hapa, be strong.
Amen.
Kwa nini? Mungu anataka watu kama wewe.
Yes.
Mungu anataka watu ambao wasio kuogopa, watu ambao wanasimama wakati changamoto iko, wakati changamoto inakunyemelea, hapo ndipo kuna Mungu.
Yes.
Wakati ambapo unapitia hali ngumu ngumu, hapo ndipo kuna Mungu.
Yes.
Wacha nikwambie mpendo, usiogope. Anze kumuita Mungu, naye Mungu aweze kuonekana katika hiyo situation.
Amen.
Mungu aweze kuonekana katika hiyo shida. Mungu aweze kuonekana katika hiyo magonjwa.
Amen.
Mungu aweze kuonekana katika hiyo kilio, katika jina la Yesu.
Amen.
Usiogope kabisa.
Yes.
Simama imara na umwambie Mungu, angalia hii hali. Mungu, angalia hii vitu ambavyo napitia. Naye Mungu anaona brother, anaona katika giza, anaona vitu ambavyo vimefichika, atakutendea.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa wewe ningekuandika makofi kama milioni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya!
Amen.
Yeah! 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 Mungu amefanya kitu.
Yeah.
Mwaka mzima. Mwaka mzima Mungu amekulinda. Kutoka January brother, amekupigania kutoka hii February, amepigana tu. Umemuita, watu wamekukonga na maneno, vitu umepitia hali ngumu, wamekukonga brother, wamekuangusha sister, wamenena maneno, tuone vile utaishi, tuone vile atakaa, tuone vile maisha yake itaendelea.
Yes.
Lakini Mungu amekuwezesha mpaka angalia, mpaka mwaka huu umefika tayari karibu kumaliza mwaka.
Amen.
Kwa nini usimshukuru Mungu jamani?
Yes.
Kwa nini umshukuru Mungu, usimuite Mungu kweli kweli? Maana amekupa uzima, amekutengeneza jinsi vile ulivyo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama watainuka, hata kama watanena maneno, usiogope.
Yes.
Mstari huo wa nne, wa tatu.
Maji yake yajapovuma kuumuka, ijapopapasuka milima kwa kiburi chake.
Umesikia? Hata vitakavyoviinuka. Kuna vitu lazima viinuke.
Yes.
Kuna vitu lazima vio kinyume na wewe na vio kinyume na neno la Mungu. Kwanza vinapenda watu wa Mungu sana. Mtu ambaye anaita neno la Mungu, hapo ndipo kuna pepo anainuka sana.
Yes.
Hapo ndipo kuna maroho yanainuka. Wacha nikwambie, vinapoinuka hivyo, nawe simama, useme sitaogopa.
Yeah. Ndio.
Lazima nipikane hii roho, lazima ning'ang'ane na hii nguvu za kutoka kuzimu, na wewe zipinge na zipinga katika jina la Yesu.
Yeah. Amen. Amen.
Lazima usimame imara, usiogope.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini unaogopa? Na wakati ambapo unaogopa, naye Mungu anakuachilia. Hata Mungu hawezi kuwa. Mungu anapenda mtu ako strong, mtu ambaye pia ako ya kufight.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
You can be maybe strong, you can be in physically strong. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Even in the spiritual level strong. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tuna Mungu ambaye anatutia nguvu.
Yes. Amen.
Anaweza fight. He just fight for you.
Yes.
You just pray and he fight for you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto. Changamoto zimetushika baba. Changamoto zimetushika mama. Tumeangalia, tunaangalia tutafanya namna gani? Tunajiuliza maswali, tunasema namna gani? Hapo watoto ni hao. Shule ni hapa. Watakula nini? Watavaa nini? Haya, unapotaka kukaa vizuri, unaona wewe ni mashtaka yake. Unapoona unataka ndio waachilie uwepo wa Mungu kae karibu na wewe, unaona ingine imekucha, fulani amekufa. Na ukikaa hivi unasikia fulani alikuwa anaenda hivi na akakongwa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama vitasonga, simama imara.
Amen.
God is with you.
Yes.
Do not be afraid.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabisa kabisa, Mungu anapenda mtu ambaye haogopi. Huyo ndiye Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Unasikiza hiyo neno?
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
Basi ushike hiyo ikae ndani ya moyo wako.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 4, pastor.
Mstari wenye anasema kuna mto vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
Ndio.
Yes.
Yes. God is in that city. Wow. Hey. Yaani sijui nitasema namna gani. Hiyo shida ambayo wewe uko nayo hiyo. Hiyo hali ambayo unayopitia saa hii, saa hii, saa hii. Hiyo. God is there. Our God, the living God is there.
Yes.
Is ready to meet with that need you have.
Uh-huh.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Yes. Wakati unapolia, wakati ambapo unapata changamoto na kupata, hiyo ndio njia ambayo ngazi inapandishwa.
Yeah.
Ndio ngazi yako sasa brother inapandwa.
Yes.
Ndio sasa unapanda ngazi.
Yes.
Hiyo ndio kuinuliwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa majaribio, wakati wa hali ya shida, wakati wa magonjwa, ukinaposimama, jua kwamba hapo ndipo Mungu anaonekana.
Yeah. Yes.
Wakati ambapo nimelia, hapo ndipo Mungu anaonekana.
Yeah. Yes.
Mungu anaonekana wakati wa shida.
Yes.
Hawezi kuja mahali pazuri.
Yeah.
Ah, hapana. Mungu anakuja mahali kuna shida. Hapo ndipo atakutana na hiyo hali. Ili wakati unapomuita anakutana na hiyo hali na anakusaidia that situation. Oh my God.
Yes.
Oh my God.
Yes.
Oh my God.
Yes.
Yes. Yaani wacha nikwambie, in that city, in that city, in that city, hapo ndipo kuna uzima, hapo ndipo kuna uhai, hapo ndipo kuna ushindi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uponyaji in that city. Oh my God.
Amen.
Wacha kulia, wacha kuhangaika, wacha kung'ang'ana. Unang'ang'ana nini?
Yes.
Na una Mungu.
Yes.
Unang'ang'ana nini? Na una Mungu.
Yeah.
Wacha nikwambie brother, yale ambayo inazungumza ni Mungu anakuambia, ni Mungu anaongea.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Mambo yakikupata ujue kwamba Mungu anataka kuwa na wewe. Ndio maana sasa wewe ukiambiwa njoo kesho, hutaki kuja.
Na hapo ndipo Mungu anataka akutane na wewe, mnong'ezane, mwambiane, ndio hali yako ifunguke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. In that city, in that city, hiyo sickness uko nayo hiyo, hapo ndio kuna Mungu.
Yes.
Hapo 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 ndio kuna Mungu.
Yeah.
Hiyo hali ambayo unaipitia hiyo, ita Mungu uone uponyaji unapata.
Amen.
Soma neno uone.
Mstari wa 5.
Yes.
Mungu yu katikati yake, hautetemeshwi. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Yes.
Yeah. Nations are terrified, kingdom are shaken. Yeah. Hapo sasa Mungu anaongea. Mungu anatengenezanga tu kupitia kwa vitu vizito vizito hivi. Unaona ni kama kawaida kawaida. Hapo ndipo Mungu anapitia.
Yes.
Katika mambo yote ambayo anazungumzia, do not be afraid. Usiogope.
Amen.
Simama, our God haiko mbali.
Yes.
He is with us.
Amen.
Pahali ambapo una shida brother, ikiwa shida iko sister, hapo hapo ndio Mungu yuko, hayuko mbali na wewe. Ni wewe popo, wewe tu mpapase hivi.
Yes.
Upapase tu hivi. Anashuka haraka sana na kuondoa hizo nuksi, na kuondoa hiyo milima, na kuondoa hizo vitu ambavyo vinakusunguka, mashetani, maadui, enemies.
Amen.
Enemies ambao wanakusurround hapa. Anaondoa na anakuweka vizuri ili uweze kupambana na hiyo hali, na hiyo hali inaondoka mara moja.
Yes. Amen.
Tena haraka sana. Hata watu ambao walikuwa wanakudharau, hiyo siku wakikuona, siku nyingine wanaona, ah, na huyo ndiye tulikuwa tata tulikuwa tunamuona kweli, na kanguo kamoja kweli. Ama ni yule ndugu tulikuwa tunamuona kweli, na huyo alikuwa ni mtu anatembea tu hivi. Ni huyo.
Yes.
Mungu amesikia kilio chako wakati ulipolia, wakati wa shida hii.
Oh.
Mungu alishuka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do not be afraid. Mwambie jirani yako usiogope.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiwa analala unamwambia usilale.
Amen.
Uzuri wa Mungu ndio huu, usilale.
Amen.
Uzima ndio huu, usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji. Mstari
Mstari wa 6 nasema Mathayo
No, mstari wa 7.
wa 7. Okay, nasema Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Wasikia? Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Yes.
Ni ngome. Haipikiki na mchawi. Mchawi anaweza kuchezea, lakini hii ngome haiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Yes.
Yeye ni Mungu ambaye ako na sisi. Yeye ni ngome na kimbilio letu.
Yes.
Tumkimbilie yeye tu, ndiye ngome na imara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsimamie yeye, tumuite yeye kila wakati, na anapatikana, anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiogope mama, usiogope ndugu yangu. Najua sisi tunapenda kuita mama. Mama ni mama. Nasikia nimeongeza kipaluya kidogo. Lakini msijali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ake mama ndio mama. Hata wewe sasa nikikwambia hebu msalamie mama, msalamie. Nikisema tu hapa kwa dada, sio ndugu. Nikisema tu kwa dada, nisema dada, unatuma ujumbe kwa wazazi wako, kwa wazazi nyumbani. Utaona dada anaanza na mama. Na tuma salamu zangu kwa mama yangu akiwa fulani.
Yes.
Asemi baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapenda sana kuita mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana furaha?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yes. Na ukiona mtu amekasirika, mwambie usikasirike. Tangu jana walipata unakasirika hivi mpaka tunamaliza mwaka.
Utachukua.
Mwambie leo usikasirike.
Nataka kumsaidia?
Leo ni kutoka hapa ni furaha. Unaenda nyumbani umechangamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na njoo malizie.
Pepo unapika hivi na kateke tu inaanguka huko na wewe unapika. Unajua kuna vitu vingine tunachukua tu, unaona kama ngumu. Si ngumu. Wewe omba uone. Kuna maroho mengine yani unafanya tu na upepo na mimi. Inaanguka huko, inaanguka, unapata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna muujiza wakati wa shida.
Amen.
Hakuna muujiza wakati wa raha.
Yes.
Wakati wa shida ndio kuna muujiza wako unapatikana.
Amen. Amen.
Wakati brother umekosa kazi, hapo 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 nakwambia utaomba sana, utalia sana, unasema Mungu nifungue njia, fungua tu njia, fungua tu njia, ende tu kwa wewe manager, Mungu wangu
Fungua haonekane kwa huyo manager.
Eh.
Unapofika tu siku hiyo yeye ufungue njia niingie. Huyo Mungu anasikia kwa wakati huo, kwa sababu una shida.
Na shida.
Anakuja wakati wa shida.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo do not be afraid.
Yes.
Mstari mwingine, pastor. Tunaenda chap chap tu.
Mstari wa 8 anasema, "Njooni mtazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi."
Umesikia? Njoo mkaone vile Mungu anafanya. Njooni mkaone vitu, mkashuhudie, mkaone vile vitu Mungu anafanya. Mimi siongee yangu, lakini mnasikia vile Biblia inasema. Njooni mkaone. Kuna vitu Mungu anakufanyia, ni vile pengine huna macho ya ndani, lakini ukiwa na macho ya ndani utaona.
Yes.
Macho ya ndani itakuonyesha vitu Mungu amefanya. Ulikuwa huko hivi, lakini Mungu amekufanya huko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
Mungu anasema kwamba njoo mkaone yale amefanya. Kuna mambo anafanya ukimtazamia, kuna mambo anafanya ukimuita. Huyu Mungu wetu tunayemuita usiku na mchana anatenda mambo makubwa.
Yeah. Yes.
Wacha nikwambie, mimi vile unavyoniona, yaani sijui kama wewe, mtu ambaye anaomba anapikana sana. Kila siku anapikana, kila siku anapikana. Yaani pastor, nimepikana tangu Januari. Watu wananitumianga tu kitu, wanatuma misukumo, lakini uzuri ukiwa katika macho sana, macho ya kiroho unaona na unafanya na Mungu anafanya. Na unajua nini? Mungu amefanya mambo, ngoja uone. Sasa hapo endelea na mstari.
Anasema mstari wa 9, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari.
Tunasikia? Huyu Mungu huyu. Vile vitu ambao watu wanakutumia tu, wakusukumia magonjwa, mtu anakusukumia magonjwa hivyo, anakusukumia shida visirani vikupate, anakusukumia maneno.
Yeah.
Yaani wewe unakaanga tu shida, unakaa tu wewe ni kama hata watu wanakuona hawakuelewi. Yaani unakaa tu tena unakaanga namna hii, hukae changamoto, unakaa tu hivi kwa sababu unaona hata usiku ukifika sasa itakuwaje? Yaani usiku ukifika kwako ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiku ukifika wewe kwako ni shida. Wacha nikwambie brother, nimekuja kutia moyo ya kwamba Yesu ana nguvu sana.
Amen.
Wakati wewe unapomtamkia, wakati wa hiyo shida anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kutia moyo ya kwamba usiogope. Nimekuja kuambia tu siku ya leo usiogope. Don't be afraid. Even if wanaendelea kutaja neno la Mungu, endelea kuwasemea ukweli, endelea kuenenea ukuu wa Mungu, na utaona Mungu akitenda.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu wamepata kichapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamechapa Bwana kichapo, wamepigwa sana na wanajaribu kunifanya kunitumia mambo makubwa ili mimi nihangaike, lakini niliambia Mungu ya kwamba Mungu, tandika hao watu viboko, na wametandikwa viboko, wametandikwa kweli, viboko wametandikwa.
Yes. Yeah. Yes.
Hata hivi juzi tumesika wengine. Basi nimekupigia masimu kusema fulani amekufa, mwingine amekufa, mwingine amekufa, mwingine amekufa.
Uliniambia. Amenyoroshwa.
Yes, na wakikufa hivyo ndio wanafungua njia, zinafunguka.
Yay. Yes.
Njia zinafunguka ambayo walikuwa wananizuia nisiendelee kuhubiri neno la Mungu, nisinene ukuu wa Mungu, nisinene mambo ya Mungu.
Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Mungu ameondoa, akaondoa. Kwa nini mnafunga huyu?
Yes.
Kwa nini mnazuia huyu?
Yes.
Wacha aendelee kunena nangu neno langu.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Do not be afraid.
Yeah.
Be strong.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amewatandika viboko.
Yeah.
Unacheza na Mungu.
Amen.
Usicheze na Mungu. Unacheza na Mungu wani? Usicheze na Mungu. Amewatandika viboko.
Vizuri.
Kazi kengine kakalia harusi yangu kakaiharibu kweli. Kumbe kuna Mungu Bwana. Kuna Mungu anaishi.
Yay. Amen.
Kuna Mungu anaishi.
Yay.
Kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu mwenye uwezo.
Anaishi.
Kuna Mungu mwenye nguvu zote.
Amen. Amen.
Nikasema asante Mungu, hata kama wamefanya, lakini sitaendelea, sitaacha hii.
Yeah. Yeah.
Na nikiyapika huyo, hata huyo mtu sio ajuangi, huyo mchawi ajui.
Yeah. Yeah.
Lakini wao wana vituko, kama wanajua, lakini hawajui. Nikiweka hii na nikisema kwa jina la Yesu kaanguke chini, kwa jina la Yesu Kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na hiyo hiyo tu utasikia siku 3 kamelala, kameenda na kameenda kweli, kalienda.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya!
Amen.
Wale wanakuzuia ulinene neno la Mungu, wale walio kinyume na maisha yako. Sister, acha nikwambie, endelea kumuita Mungu ndugu yangu, endelea kumuita huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakutetea, atakupigania, maana anajua anapokuona uko strong, anapokuona wewe sio mtu wa kuogopa, Mungu huyu atakuwa na wewe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope.
Yes.
Kameenda, kalienda, na walienda wote. Nikasema, wakanipigia simu, nikasema, ati sasa bwana, tuma angalau pesa bwana, tuna pesa ya kusaidia hii matanga. Nikakuja kwa pastor hapo. Pastor nikampigia simu. Najua mlisikia. Nikamwambia pastor, sasa huyu anataka nitume pesa bwana. Saidie hiyo matanga sijui nini. Na hata kama mtu kameenda. Bwana Yesu asifiwe. Pastor akaniambia wewe kuwa mwerevu kama nini? Nyoka. Inaficha mkia, alafu inakucha na pepa kichwa hivi. Mkia imeficha lakini kichwa imeweka hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tuwe chonjo.
Yes.
Sasa mimi nikafuata vile pastor aliniambia na nikafanya hivyo.
Mm. Mm.
Sikukaa. Mungu akafanya na walipata vichapo. Wale walikuwa kinyume na mimi. Walichapwa, na wale bado na bado.
Na bado.
Na bado. Na bado.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo ndugu yangu sister, hiyo changamoto unayopitia, endelea kumuita Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Hapo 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 kwa hiyo shida hiyo, endelea kumuita Mungu na uone majibu.
Mm. Amen.
Usione kwamba hata pastor akisema funga, nao funga tu siku yako. Mimi huwa nachukua siku yangu nafunga.
Yes.
Nafunga sababu vita si vyetu. Vita vile unaona uko hapa.
Mm.
Vita ni vya nyumbani pale.
Yes.
Wewe unahangaika hapa na kumbe kuna kamutu kameketia wewe. Kana kushughulikia usiku na mchana. Ka kotini. Na imagine ukienda kana kuomba sukari. Sasa unaniomba sukari na wewe uko kinyume na mimi kwa nini? Sasa si ungeniacha tu niwe nikusaidia. Sasa unanifunga nini? Na ninataka at least yani basi sijui nini muda unaenda lakini yani wewe mchawi.
Mm.
Yaani huyu mchawi wangu anafikiria nini? Yaani tunang'ang'ana kufundisha watoto, tunang'ang'ana kupeleka watoto shule.
Eh?
Wasome hata wafike university, waende huko juu.
Mm. Mm.
Na sisi tuwe tukiwaona kwa runinga kama vile tunaonanga ma president.
Mm.
Tuwaone yaani hawataki bwana. Wakiona mtoto amefika university kanamuua. Sasa wewe unataka mtaa huo ukae vipi? Na hao watu ukikuwa na werevu, wakisoma wakiwa werevu, watafanya hiyo mtaa itasikika bwana.
Yes.
Kwa nini hao watu wanatufanya sisi wanyonge? Tukatae tusi wanyonge tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Wasitufanye tena kuwa wanyonge.
Ndio.
Tunawapiga katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Wewe tunapigana vita, vita viko.
Mm.
Sasa hizo vita ndio Mungu anataka unapomwita aonekane. Sio kila saa unakuja mchungaji. Mtumishi. Nikakaoma tu kaka siku moja.
Mm.
Hiyo ni kitu unapiga magoti na unamwambia hii ni vita hii.
Yeah.
Vita hii ni hapo Mungu unataka kuonekana. Na Mungu aonekane sasa, Mungu anaonekana.
Yes. Mm.
Unaomba katika jina la Yesu. Wewe omba. Ulipoingia mahali uliingia, toka tena upite mahali ambapo uliingia tena, toka pale uliingia ndio upite hapo. Kwa jina la Yesu. Na hiyo roho inaenda hapo, inaondoka, maana imetii.
Yeah.
Wewe ni mtumishi wa Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siko tuko na watumishi wa Mungu hapa, siko yote tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Yes.
Wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na una mamlaka umepewa. Una authority ya kuamrisha hizo vitu, ya kuharibu.
Amen. Yes.
Sababu wewe mimi nakwambia wachawi wanaogopa sana neno la Mungu.
Mm.
Walikaa vikao wakaanza wanataka kunimaliza. Na kuambia kila mtu alitoka, kila mmoja alikuwa anatoka akifanya hivi.
Amen.
Yaani hao walijulikana sasa. Hakuna Mungu ndiye alifanya tu hiyo kazi. Nikasema Mungu fanye kazi yako.
Yes.
Mtu ambaye alikuwa hajui mchawi, hiyo siku alijua mchawi ni huyu.
Mm.
Tumekaa vikao hivi lakini wakajua mchawi ni huyu na huyu na huyu. Na mimi nilitulia, maana walikuwa kinyume na mimi. Imagine wameua harusi yangu, wameiua kabisa. Wakaua mke wangu. Wameua wakamaliza. Alafu hata wiki chaisha ndio bado mimi niko tu. Bado ndio unajua wakati unaposika mtu uko bado unaomboleza.
Maombolezo.
Yaani hata wiki chaisha wananiita wanataka kunimaliza kwa mkutano ati tukae nikaa kwa nini? Wewe unaongea mambo ya uchawi.
Mm.
Kasema mimi nahubiri neno la Mungu. Sikutaja mtu, nilitaja mchawi. Sikutaja mtu. Sasa kumbe hao ndio wameniita, kumbe ndio hao hao.
Amen. Mm.
Kila mtu ambaye alikuwa hapo alijua mchawi ni nani.
Amen.
Na nikaachwa kiwanja, mimi nikaachiwa kiwanja peke yangu. Nikakaa tu mimi na Malaika. Naona tu watu wanaenda, kila mtu akupata. Sababu yani kila mtu anafanya. Ushaona kuwahi ona nyuki ikianza kupika mtu. Basi kila mtu anafanya pale. Wakaniachia kiwanja tu. Na walikuwa wameandaa vyakula pale. Na nilikuwa nimeambiwa kwamba hiyo vyakula ndugu yangu wakikaribisha kula usikule. Na mimi nilikuwa nimeambia siwezi kukula hizo vitu. Haya, wakikwambia kaa mahali fulani usikae hapo. Mimi nikasema mimi naenda kukaa sehemu yangu. Sasa waliponialika pale nikae hapo, mimi sikukaa hapo, nikakataa. Haya. Hiyo vyakula ambayo alikuwa ametengeneza ati sasa tukule ndio nifunge vizuri. Wale unajua ni hawakukula hiyo. Hatukukula hiyo. Niliachwa hapo kiwanjani. Kwa hiyo mpoma ya yule mzee ambaye alienda. Huyo ambaye kameleta kama. Sasa hiyo pombe imepaki kule pale. Pale ambao walikuwa wanafanya na nini kama wanakusanyuki hao wachawi. Pale hakuna watu walikufa wote. Wewe unacheza.
Amen.
Wachana kucheza na Mungu.
Kweli.
Ukiona hapa tunacheza unaona kama hii madhabahu sio mchezo.
Mm.
Mungu ametoa watu wa Mungu mbali sana. Na ukiona mtu amesimama hapa, muulize ushuhuda wake, muulize tu uone.
Yes.
Atakwambia bila amepitia. Atakwambia mahali alipitia ndio afike hapa. Si rahisi.
Yes.
Hapa si rahisi akufika hapa. Kuna mahali ukichunguza sana hao watumishi wa Mungu naona wakitangaza wakinena neno la Mungu.
Mm.
Muulize maisha yake. Wengine hata unaweza kuona hana jicho. Mwingine unaweza kuona hata hana mguu. Mjiulize. Mungu amemtoa mahali na akamuita, fanya kazi hii.
Yes.
Waambie watu ili waamini.
Mm.
Maana watu hawaniamini.
Yeah.
Sasa ni waambie watu wajue kweli niko ambaye ni Mungu. Sasa mimi nimekuja kukuambia mama ulio hapa mpendwa, sister, ndugu yangu ulio hapa mpendwa, sikiza ujumbe wa Mungu ya kwamba Mungu anataka watu ambao wako strong, anataka watu ambao hawaogopi, watu ambao wanaita jina lake wakati wa shida.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Wakati wa shida hapo ndio Mungu anaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Pastor, malizia kidogo.
Mstari wa mwisho anasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mm.
God is with us.
Yes.
Our God is a living God.
Mm.
We are praising him because our living God.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wakati wa shida hapo ndio umuite Mungu Baba. Umuite Mungu mami. Umuite Mungu ndugu yangu ndiye hapa.
Yeah.
Hiyo wakati wa shida ambao unalia saa hizi, saa hii mama ni inaanza kuanza Januari. Saa hii wewe unaenda kukimbia siku hii ya leo tu. Kesho siku moja tu itakupeleka mbio.
Yeah.
Usijaribu wewe kaa tu, Mungu anajua. Utakula hata kama ni maji, kunywa maji bwana. Na utakaa tu, kunywa maji na Mungu atajua.
Amen.
Usikimbie mbio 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 sasa. Unaona jirani amechinja kuku, amechinja. Sasa wewe nao hakuna. Siri ni hii siku tunapita tu. Una nini mbio mbio za nini? Si ambazo Mungu amekubariki basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sikupeleke mbio, usiwe na stress nyingi, changamoto nini, mambo mengi na kesho Januari watoto wanakungoja. Baba, tunataka kwenda shule. Mama, vitabu sina si nini.
Yeah.
Hizo sasa zinaanza kuja. Wewe jipange na Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha kukimbizana hii siku moja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina. Kwa hivyo ninasema hivi. 47, 49 mstari wa 5 tu. Alafu ni
49 mstari wa 5 anasema, kwa nini niogope siku za uovu? Alafu anasema ubaya ukimzunguka miguuni pangu.
kwa nini Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona huyu mtumishi wangu bila anaongea.
Hata kama enemies watanisurround,
Yes.
I'm not afraid in times of danger. Biblia inaniambia hivyo. In times of danger, I'm not afraid. Hata kama I'm surrounded by enemies, I will not be afraid.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaogopa. Hata kama watakuzuia brother, wewe ni mmoja wao wa kuwaambia Mungu awachape kiboko. Kama vile mimi nimesema huko wamechapa na wanachapa kweli. Na wewe pia uende waambie wachape kiboko.
Yes.
Huko na watoto. Usikubali kabisa shetani acheze kwa nyumba yako.
Yeah.
Usikubali kabisa magonjwa yawe shida kwa nyumba yako. Kuwa macho, kuwa chonjo. Kwanza hii muda ambao tuko nao huu, tumebaki na siku chache tu mai mama. Mama, sorry. Mama, ndugu yangu, sister ambao unanisikia, tumebaki na muda mchache, tujilinde vizuri, angawa tuingie mwaka, si turuke, tuingie.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunaruka, tunaruka nini?
Amen. Tunaingia.
Ni kuingia. Wewe ni mtu ambaye kuingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tulinde hali zetu, tulinde watoto, tulinde vile hivyo, tusikue mbio tu na siku moja. Tuwe vizuri, Mungu atujalie, tumshukuru Mungu wetu, tuone uzuri wake ambaye ametuwekea, sababu kuna watu wametamani hata siku ya leo kufika wako.
Yes. Mm.
Shukuru Mungu, wewe Mungu amekutoa jana mpaka saa hii na amekupa vile uko na afya hivi, amekuwezesha umeona siku hii kama hii. Kuna wengine hawako na wewe Mungu amekuja.
Naona unasinzia.
Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi namalizia hapa. Pengine wewe uko na hitaji na tuko na watumishi wa Mungu hapa.
Huh? Oh, sawa.
Uko na hitaji na mambo tu mengine ambaye unaona haieleweki. Umesema kwamba mtumishi wa Mungu ulipokuwa unazungumza hili jambo na nikaona kweli hili jambo linastahili kuliasilisha mbele za Bwana. Usiniasilishe mimi, asilisha Mungu wakati wa hiyo shida yako, maana hiyo shida wewe ndio unaijua. Wewe mwenyewe nena na Mungu na shida hiyo, unapomalizia, unapoomba ya kwamba Bwana akaweze kutenda kazi yake. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na hitaji hapo, kuja hapa mbele, mtumishi wa Mungu yuko tayari aweze kukuwekelea mkono akuombee, na mimi nitakuwa nishaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nakwambia tu asubuhi ya leo usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be afraid. Don't be afraid. So if you have a need, just come before in the presence of God. Ya ukuje tu hapa mbele ya Mungu, watumishi wa Mungu wako hapa wakuombee. Mungu akutane na hiyo hali yako. Mimi sijui, hata wewe pastor hajui, hata wewe mama mchungaji hajui, hata wewe mwenzako hajui. Wewe na Mungu ndio anajua. Na umwambie Mungu ya kwamba hii na hii naikataa, na leo nataka nifanye hivi, nataka nikae hivi. Kwa jina la Yesu. Pengine ulikuwa hauombi, uwe mtu wa kuomba, maana watu wanaoomba ndio wanaona, watu ambao hawaombi hawapati, maana watakuta wanajipata tu kwa shida na hujui shida imekujaje kwa sababu hauombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We are praising the living God.